Hatari.
Tuhamie huku Captain Kizinga.
Naam.
Ahmed Ally anasema hivi kama lile basi ndo lile ambalo linaonekana anakwambia tumejivunia sana bonge la basi. Irizar. Irizar imekuwa Irizar.
Lile basi ambalo liko service.
Ah, Captain.
Waambieni ukweli. Mashabiki waliokuwa na hamu ya kupata hili, na hii ni pressure ambayo wamempa Jeruti. Jeruti alikuwa yupo anataka kaingie dukani achukue basi jipya, lakini mara baada ya kumtia pressure kubwa kaamua aende akachukue used, maskini ya Mungu.
Ah, Captain.
Sasa lile basi mpaka sasa hivi tukikwambia tukupeleke sehemu linapopatiwa matibabu, mimi naweza nikakupeleka basi used, basi hata taa zote mbovu. Ndugu yangu, semeni kwamba mnakunywa chai isiyokuwa na sukari, mnawalisha ndugu zenu, mnaonyesha chai isiyokuwa na sukari. Basi bovu liko service.
Naonea wivu Captain.
Matairi sasa hivi tairi ndala, yaani tairi kipara. Unajua tairi kipara kwa madereva, watu wote wa usafiri wanajua tairi ambalo limekwisha. Kwa hiyo tayari magari, lile gari liko service, linafanyiwa service na muda mrefu litaanza kupigwa rangi, si umeelewa? Lazima muambie.
Naonea wivu Captain.
Wivu wa nini?
Irizar yao.
Gari bovu lile, gari bovu liko service, linafanyiwa matibabu.
Ahmed anasema kama lile gari lao lile la Irizar ukiliuza kwa timu zote za ligi kuu soka Tanzania bara.
Wauze wanunue sasa. Kama kitu kibovu kikiuza utaenda kununua timu zote.
Kibovu unasema wewe kapteni.
Bovu lile pale. Waambieni wana Simba wajue gari lile ni bovu, liko service, linafanyiwa matibabu na muda wowote litaanza kupigwa rangi. Katika mafundi waliopewa kazi ya kulitengeneza mule mule wapo watu wa Yanga. Wanasambaza tu na kuonyesha kabisa, angalia hapa hii taa bovu na hii hapa kibovu. Lazima waambie tu kweli, gari imekuja ni kwa sababu ya pressure. Huo gari hatuioni, gari hatuioni. Wanapopelekewa pressure mitandaoni,
Sisi tumesema gari ya Simba haiwezi kaja.
Sasa wameamua kwenda kuchukua gari bovu. Yaani baada ya kuwapelekea moto, wameona sio tabu. Wameenda kuchukua gari. Kwa sisi tulijuaje kama gari imefika? Wakwambia watu wa Yanga achana nao, watu hatari. Sisi tulijuaje? Nani wa kwanza kusema gari ya Simba imefika? Ni nani?
Ahmed na Ally Kamwe.
Alijuaje? Alijuaje? Na ni kweli imefika hajafika? Alijuaje? Mpaka kaiona gari hii hapa. Gari bovu, haito njoo angalie gari ya mnyama hii hapa. Bovu. Ukiangalia tairi zimekwisha, macho pale mbele nini pale taa zile pale zimekwisha, si umeelewa? Ndani mule vumbi kishenzi, vumbi kweli kweli, sio alikuwa anapakia nini Ulaya huko. Yaani gari sio kwa anabebea mizigo Ulaya kule. Hii kwa sababu kuna magari ambayo wewe hujui. Ulaya kuna sehemu fulani hivi ukiwa unaenda kama kijijini, kuna magari yapo kwa ajili ya kubeba mbuzi, mifugo wale. Kuna magari yapo kwa ajili ya kubeba beba vile, mfano kama hivi chakula cha wanyama, majani. Umeona bwana, kama mtu ana mradi wake. Kwa hiyo huyo bwana alikuwa na mradi wa kupakia majani ya mbuzi yale, chakula cha mbuzi. Tia mule anapeleka, tia mule anapeleka kufanya malisho ya wanyama wake. Kwa gari lile limechoka sasa, limepaki. Bana mtu analitaka ili akawapelekea wachezaji wake. Mimi nataka nikwambie, ili uamini ninachokwambia, nenda kawaulize gari yao iko wapi. Hiyo gari. So wanasema imekuja. Na sisi ndio tumesema ipo.
Umesema nyewe ipo.
Sisi tumesema ipo imekuja. Sasa wao Ahmed Ally anakuambia ile pale. Sasa nenda kamwambie hivi Ahmed Ally wanauliza unaweza ukaenda kutuonyesha hiyo gari yenu? Kama haiko gereji, mimi nakupa milioni 5.
Ah, kapteni.
Serious kabisa.
Gari iko bandarini kabisa. Kama nini?
Nakwambiaje? Nenda kawaulize watu wa Simba. Aenda kakuonyesha ile gari. Akikuonyesha ile gari kama haiko service garage, ndio chukua milioni 5.
Kapteni.
Ndio nakwambia.
Milioni 5 shilingi na tano
Nimekwambia nakupa milioni 5 kama ile gari ipo imepaki sehemu imetulia, haina tatizo lolote, na kama haipo garage. Gari imekuja, tumeona ipo garage inafanywa matibabu. Bovu. Gari bovu ile.
Anasema kama gari ni gari lao ukitaka litaenda kufunguliwa kama pale Jangwani.
Alafu maana yake ni
Yesu na wivu.
wivu wa nini?
Wivu kidonda.
Yaani hayo ni mambo ambayo yameshapita kitambo. Sisi huku hatupo, tushatoka zamani. Ukweli ni kwamba basi lao lile bovu Wamenunua gari bovu liko service, basi shughuli imeisha.
Sasa nyinyi Beirut.
Huyo huyo walimtia pressure. Huyo walimtia pressure. Yeah.
Kapteni Kizinga Priska Yanga anatamba takriban siku 18, yeye mwenyewe akisema hivyo haoni dalili yoyote ya uwanja pale Jangwani.
Ndio nani?
Shabiki na mwanachama wa Afrika.
Anaishi wapi?
Ameripoti kutoka Jangwani.
Ni nani yani huyo ni nani unayemsema?
Si mwana Yanga mwenzenu?
Ndio anaitwa nani unasema?
Priska Yanga.
Anafanya kazi gani pale Yanga?
Ni shabiki wa Young Africans.
Yaani shabiki ameongea, alikuwa anasemaje?
Takriban siku 18 haoni kitu chochote Jangwani.
Haoni kitu chochote.
Niliahidiwa uwanja unajengwa kesho, siku bado mpaka sasa hivi.
Kwanza ili lazima nitoe elimu kidogo, kwa sababu kuna watu elimu hawana katika hayo masuala ya ujenzi. Swala la kukamilika kwa mkataba wa ujenzi wa uwanja uliosainiwa mbele ya mkuu wa mkoa Chalamila, mbele ya kamanda Muliro, yani kitendo cha kusainiana ule mkataba ule ndo mwanzo wa ujenzi wa uwanja wetu, sio? Umeelewa? Hivi ukisikia kauli ya kusema miezi 18 mpaka miezi 20, wewe unaelewa nini?
Mmoja na miaka miwili kama sio.
Kwamba uwanja utakuwa umefanyaje? Kama ni miaka miwili uwanja utakuwa umekamilika, au mwaka mmoja na miezi 8 utakuwa uwanja umekamilika wa Yanga. Wewe una haraka nini? GSM anao uwezo wa kuamua ndani ya hii mwaka mmoja na miezi 8, huu mwaka ukapita, akaanza ujenzi kuanzia ile miezi 8 na akamaliza, au akaanza ujenzi ndani ya miezi 3 akamaliza kwa yeye binafsi, si umeelewa? Nachozungumzia mimi ni nini uwanja unaanza kujengwa, makubaliano ndani ya miezi 18 mpaka miezi 20. Tulia kwanza, Ndio maana narudi kwenye elimu.
Kesho unaanza kujengwa kapteni.
Unaposikia kwanza kwamba uwanja kuanzia kesho utaanza kujengwa, wewe unaelewa nini? Ndio maana nakuja kutoa elimu. Maana yake ni nini? Unaposikia kwamba uwanja utaanza kujengwa kesho, maana yake uwanja ni baada ya leo makubaliano kusaini. Ukishakubaliana kusaini, ina maana kuanzia kesho ni yeye sasa, kama itampendeza alete tofali, alete chochote, alete nini, is up to you, ni juu yako wewe, si umeelewa? Kwa lazima tuambiane wana Yanga, acheni ujuaji, acheni kujiamulia mambo. Yule mwanadada ametukosea sana wana Yanga, ametukosea kwa kiwango kikubwa sana. Yaani unatoka nisikilize, unatoka Kibaha, Chalinze, Korogwe, unatoka maeneo mbalimbali, unaandaa safari yako unakwenda Jangwani kwa ajili ya kwenda kufanya content kwamba ni siku 17 zimepita, hatujaona chochote kufanyika. Umeambiwa kwamba uwanja unajengwa kama kibanda cha mama ntilie, uwanja unajengwa kama kibanda cha Kizinga pale, si umeelewa? Kwamba ni nyumba tu ya chumba kimoja na jiko inajengwa kwa muda wa siku 17.
Wewe unaamini hivyo?
Amewakosea sana wana Yanga, na nikwambie, nenda kamwambie nimempa siku 10 aombe msamaha.
Salamu za kwa Priska Yanga.
Aombe msamaha ndani ya siku 10 au amekwisha omba msamaha, kwa sababu kwanza unakuwa unamkosea heshima GSM. Lazima wana Yanga tujifunze kusimama kwenye misimamo yetu. Mpaka sasa hivi tumekuwa imara kwa muda mrefu kwa sababu ya kuwa na uongozi bora. Leo hii GSM wanachukua mamlaka kutujengea uwanja. Kabla ya kutujengea uwanja, GSM ndo ametufanya kuwa na furaha. Mpaka sasa hivi Simba ndo angekuwa anashikilia furaha hii, lakini GSM kuja kuingia kufanya mapinduzi ametusaidia kwa kiwango kikubwa sana. GSM anaingia mkataba na Yanga wa ujenzi wa uwanja. Kama wameingia mkataba leo, wao unataka ndani ya siku 17 wao wameshakujengea.
Kaongea ukweli kapteni.
Ukweli uko wapi?
Ukweli simuuona ule.
Ukweli ndani ya miezi 18 mpaka 20 na siku 17, ukweli ni Yeye nani?
Haoni dalili sasa mwana.
Yeye nani?
Si mwana Yanga Afrika.
Wewe umetumwa nini wewe?
Shabiki wa Yanga.
Wewe umetumwa?
Mimi sijatumwa kapteni.
Hao ndio hao watoto wametumwa hao.
Sijatumwa.
Uwanja kila kitu kina utaratibu wake ndani ya makubaliano. Elewa na kurudisha tena mwanzo. Mimi na wewe tukikubaliana, mimi nikujengee ukuta ndani ya mwezi mmoja au miezi miwili, wewe ondoka. Ndani ya miezi miwili kikamilika, subiri, je, nimekukabidhi kazi au sijakukabidhi? Wewe una haraka nini? Tumeshakubaliana. Haraka sisi wana Yanga hatuna. Mwambie huyo bwana mdogo, huyo binti asubiri.
Priska Yanga.
Muda alioambiwa wa miezi 18 mpaka 20, awe na subira. Ana haraka nini?
Anaumia.
Anaumia na nini?
Yeye ndo mwana Yanga.
Kwamba ule uwanja kama nyumba ya kibanda.
Niambiwa kesho uwanja unajengwa.
Sasa kesho imekwisha. Kesho ya ndani ya siku 10, miezi 18 mpaka 20, kesho hiyo imekwisha.
Lakini mliambiwa hivyo na rais wa Young Africans.
Ndio, kwani miezi imekwisha? Ile miezi imepita. Sikiliza nikwambie bwana mdogo, Engineer Hersi alituahidi wana Yanga kwamba kabla hajamaliza muhula wake swala la uwanja litakuwa limekamilika, si ndio? Engineer Hersi swala la uwanja amekuja kulikamilisha wakati gani?
Uwanja upi sasa?
Huo huo.
Si bado uwanja hujajengwa tena kapteni?
Hivi wewe unaelewa nyumba ni nini?